Tumetembelea sehemu hii ya hospital na tumekuja hapa tutaka tupige gumzo kidogo na hawa fundi wetu vijana wa jua kali. Nataka kujua tu walianza wapi biashara hii ya jua kali na wafikisha vipi na wanafanya kazi aina gani na gani. Tupige tu gumzo kwa kuwa ni vijana ambao wamejiajiri, inakuwaje? Kwa sababu tunajua kwamba ni kazi ya mikono. Kwa majina naitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mika Ochieng Odhiambo.
Yes.
Hii nafanya kazi hapa Big Two Foresight Thika.
Yes.
Hii kazi imeshanisaidia sana kwa maisha yangu.
Yes.
Hii kazi nilianza 2014 hadi leo.
Yes. Yes.
Tangu nianze hii kazi, naona kaa kazi imeshanisaidia sana kwa maisha yangu.
Yes.
Sasa naomba tu vijana zingine wasichague kazi yoyote. Unaona hii kazi yetu, kama umeweka tu akili yako, hii kazi itaweza kusaidia vizuri.
Yes. Yes.
Na siku hizi tunaona vijana wetu wengi wataki kazi ya uchafu.
Yes.
Unaona hapa tuko na best yangu na hii inaitwa Martin kutoka Migori.
Okay.
Ni kutoka Migori County, Migori Town. Tunafanya naye kazi hapa. Tuko na ndugu yangu hapa anaitwa Steven Hodari.
Yes.
Tuko naye hapa kama mafundi.
Yes.
Hapa tunachapa kazi hapa Thika.
Yes.
Hiyo kazi tunafanya. Tunaona kama hii engine tumeshafungulia hapa.
Yes.
Tunataka kuangalia shida iko wapi.
Yes.
Kama for example, sasa hii kitu inaitwa CDI.
Yes. Hii hapa.
Hii inaitwa CDI.
Aha.
Hii ndio inaleta moto. Moto inatoka kwa magneto inakuja hapa. Sasa kisaleta hapa,
Hii ni moto ya kuwa, hii ndio inawasha stima.
hii kaa kuna hapa bike haizi enda.
Aha.
Sasa inaleta, ukitoa moto hapa inaleta moto kwa shooting coil.
Aha.
Sasa hii ndio inaleta moto, ukishaleta hapa sasa inaleta kwa plug.
Okay.
Iko kitu kingine inaitwa plug hapa ndani. Sasa ukitoa moto hapa sasa hii inaitwa plug cap.
Aha. Hii hapa.
Sasa kai, sasa for example kai hakuna hapa, maji itaweza ingia hapa.
Aha.
Maji ikiingia hapa hii kitu itaweza rusha moto.
Aha. Okay.
Sasa ndio maana inataka hii inaweza toka.
So hii inatoka, hii inaweza toka.
Sasa ndio maana tumeweka hivi. Tukishaweka hivi itaki moto ingie.
Okay. Oh.
Hii inatumika kama seal.
Unaona?
Huh?
Hii inatumika kama seal. So ndio ikiwa kwa maji, maji ikiingia, hii seal inazuia pale maji isiingie ndio isigurume.
Okay. Aha. Okay. Na wewe umespecialize, tuanze na wewe. Wewe kuna vile umespecialize kwa pikipiki specifically, kwa sababu unaweza sema wewe ni wa wiring, wewe ni wa wapi ama?
Mi nafanya kazi ya engine overhaul hadi wiring.
Okay. Okay. Engine ndio hii hapa.
Engine ndio hii. Sasa for example hii inaitwa cylinder head.
Aha.
Hii ni block.
Aha.
Sasa hii ni pande ya clutch cover.
Aha.
Sasa ukaa unataka kufungulia engine, hii ndio engine. Sasa unasikia mafundi wengine wanasema ni engine. Engine kama unataka kujua engine mzuri, hii ndio engine. Sasa hii hapa, hii yote.
Hii hapa. Yes.
Sasa hii ndio inaitwa block, hii ni cylinder head.
Okay.
Sasa iko mafundi zingine ukipelekea engine anakuambia anafungua cylinder head, anakuambia amefunga engine. Hii sio engine. Engine kama unataka kufungulia, hii ni cylinder head, hii ndio block.
Hii ni block. Yeah. Oh, okay.
Unaona hii ya black?
Okay.
Hii ndio ya block.
Okay.
Sasa hii inaitwa cylinder head na hii inaitwa carburetor.
Oh, hii ndio inafanya kazi gani?
Hii ndio ya petrol, inaingia petrol inaingia hapa.
Hii ndogo?
Hii ndio inaitwa carburetor.
Aha.
Sasa hii kama kuna hapa bike haizi enda.
Okay.
Hii inaitwa Boxer 100. Na tuko na bike zingine hapa, hii ni 150.
Oh, hii ni Boxer 100.
Unaona hii Boxer? Hiyo ni X150.
Hii ni 1. Okay.
Sasa hizi iko na different. Unajua
Hii kuna tofauti gani hii na hii hapa?
hii ni ya 100 ya kitambo.
Okay.
Hii bajaji ya kwanza ikukuja Kenya capacity.
Capacity. Okay.
Na hii inabeba load. Sasa nitaweza kupea huyu fundi mwenzangu akupee kitu kingine.
Oh, anieleze kabla hujanipatia kwa fundi. Oh, kuna vile ukiona bike unaweza jua ya kwamba engine ilishawahi funguliwa. Tuseme nataka kununua second hand. Sasa nataka kuuliza kama hii engine ishawahi funguliwa. Kuna vile unaweza jua?
Naweza jua. Kama unataka kujua, unaangalia, unaona hizi bolt? Iko venye hizi bolt inakaanga hizi kwanga slide. Kama hujaona hiyo bolt haijakuanga slide, iko venye spana, unaangalia hapa.
Inaweza kuwa?
Kama umesha ukiona hizi bado iko sawa, unaona hiyo haijafunguka. Unaona for example hii. Hii walisha fungula, funguliwa pande ya clutch.
Ishafunguliwa.
Pande ya clutch na engine ndani bado.
Aha.
Unajua kama unataka kujua engine, katikati hapa ndio unaangalia.
Bado. Ah, hapa.
Haya.
Oh, ikifunguliwa ina sasa huku inakuwa kando na huku inakuwa kando.
Hii inakuanga kando hadi gears huko ndani.
Ah. Okay.
Sasa which means hii haijawahi bomolewa engine yote. Sasa fungulia pande ya clutch na hii pande ya block na cylinder head. Hiyo tu. Na hii haijawahi funguliwa engine.
Ah.
Sasa kama mimi ni fundi, kama unataka kujua Vizuri engine kama unataka kufungulia, kuna fundi mzuri anaangalia hapa katikati.
Ah. Aha. Okay.
Kama ilishafungulia, unaangalia hizi bolt.
Okay.
For example, ukiona hii hiyo haijawahi fungulia engine.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. Mtazamaji, leo tunajua mambo kuhusu pikipiki na niko hapa na fundi tu ambao tunapata hapa Hospital Wall hapa kwa garage. Watakuwa wanakueleza kama unatafuta, kama uko na shida, uko na hitilafu na pikipiki yako, watakuwa wanakuambia unawapata wapi, ili ukifika hapa uweze kutengenezewa pikipiki yako na ikimbie. Unaweza toa pikipiki ambayo imekuwa grounded ya mke. Sawa, wacha tuongee na fundi mwingine atueleze mengi kuhusu pikipiki. Tutaanza kwa majina yako.
Mimi naitwa Martin Boga, natoka Migori County.
Yes. Yes.
Mimi nafanya hii kazi nimeanza 2014 mpaka sasa bado naifanya.
Okay.
Lakini manufaa ya hii kazi nimeiona sana.
Yes.
Imenisaidia hata ndio inaleta mkate kwa meza.
Okay.
Ndio inafanya naamka nikijua naenda kazi.
Okay.
Inafanya navaa najua kazi yangu kazi iko sawa sawa.
Kazi iko sawa sawa. Sasa kando na mambo ambayo ametueleza, kuna mengi tu unaweza tuonyesha tena kwa pikipiki tuweze kujua, kwa sababu pikipiki si baiskeli. Yes. Kwa upande huu kuna nini hizi?
Sasa kwa pikipiki kwanza ukitaka kufanya kazi ya pikipiki lazima ujiamini.
Si uendi shule kuisomea?
Ndio hiyo sasa kwenda shule, unajua ukishaenda shule kama uko na tamaa ya kujua kitu, lazima ujiamini wewe mwenyewe na ujipende wewe mwenyewe na upende kazi yako.
Yes. Kweli. Kweli.
Sasa wakati unaenda kwa shule, lazima ukiambiwa hii kitu, hata kama unaona kuna makosa fulani, hebu jaribu tu kujua kwamba hiyo makosa iko, lakini wewe mwenyewe unajiwekea kwa roho, unajua tu mimi cha nataka nijue hiyo kazi.
Kazi.
Hata kama kuna unajua mafundi tuko tofauti.
Yes.
Kuna unaweza enda kwa fundi fulani akufunze, lakini sasa unaona ile frustration anakupatia.
Yeah. Kweli kweli.
Eh? Alafu lakini wewe unajikaza tu.
O, kwanza kusoma unaenda tu kwa fundi kama mimi nikuje kwako alafu nifunze.
Unajua ukitaka hii kazi nzuri, enda kwanza kwa garage mahali.
Okay.
Eh?
Okay.
Upate fundi fulani mwenye mnaweza elewana na yeye.
Yes.
Akufunze 1 2 3.
Okay.
Sasa kama mimi hapa nilikuja kwa huyu ndugu yangu huyu.
Oh, huyu ndio bingwa.
Eh, huyu ndio huyu.
Ah, mtazamaji, bingwa ndio huyu. Tutakuwa tunasikiza kwake na tueleze mengi.
Sasa wakati nilikuja kwake alinifunza.
Yes.
Kunifunza sisi tunafanya na vitu za boxer.
Yes, yes.
Na tukaitwa nikaenda sasa training kwa kampuni kubwa sasa.
Yes.
Sasa wakati nilipata certificate nikawa sasa niko qualified.
Uko na certificate?
Niko na certificate.
Ah.
Eh, niko na certificate.
Aha.
Sasa naweza tengeneza engine yote ya bajaji. Ikuwe cube, ikuwe tuktuk,
Unaweza fungua kabisa mpaka mwenyewe akuwe na wasiwasi.
kila kitu. Eh, mpaka mwenyewe asema na hii kitu.
Umshtue ati unajua sasa wewe ukinikosea kidogo na kuacha nayo.
Hata kuna wengi ukifungua engine anakuuliza na hii kitu utairusha vile ilikuwa. Mimi namwambia weka pale, si ulikuja kama engine yako iko mbaya, alafu utasikiza vile iko.
Aha.
Baada ya muda sio mrefu anasikia kama engine yake iko sawa, ni kama imetoka kwa duka.
Okay.
Mradi tu anunue spares.
Okay.
Na spares kama za hizi pikipiki zetu zinatakanga zile genuine.
Okay.
Usiweke zile za zile kuna zile fake zenye zinaenda wiki moja customer anaanza complain ziko hivi na hivi.
Oh, kuna photo, kuna fake. Okay. Okay.
Lakini vitu kama za boxer vile sisi tunadili na vitu za boxer za bajaji.
Okay.
Tunataka vitu genuine.
Okay.
Na
Kuna term nimewahi sikia kwa pikipiki ya imenock kwa engine. Ni hiyo knock, kunock hiyo inamaanisha nini?
kunock inamaanisha kwamba engine haizunguki. Na chenye kinaleta kitu kama hiyo ni mtu amekimbia na pikipiki.
Ah.
Sasa kama hii pikipiki yetu ya boxer, kama wewe ni mtu wa bodaboda, juu bodaboda unaona unaenda sana sana. Unafaa uende wiki mbili na ugeuze oil, weke oil ingine.
Oh. Okay. Aha.
Lakini kuna wenye unaenda miezi miwili, mtu anaenda kilometers mingi na anaenda na hiyo karibu miezi 3 hivi.
Ajali.
Sasa hiyo oil inakuwa imeisha.
Aha.
Sasa wakati inaisha, sasa ile lubrication kwa hiyo engine hakuna. Sasa ndio inakusababu ina hiyo engine ina knock.
Aha. Okay.
Sasa kisha knock, sana sana huwa ina knock kitu inaitwa piston.
Oh, piston.
Piston iko imeunganishwa na crankshaft pamoja na conrod.
Aha. Aha.
Sasa wakati inazunguka huko, unajua kuna friction inafanyika.
Aha.
Sasa kama hakuna oil inaenda inakwama.
Aha.
Sasa hiyo engine inakuja inafunguliwa yote. Sana sana inakuanga imeharibu crankshaft. Tunaweka crankshaft nyingine mpya, tunaweka hiyo block mpya.
Aha. Kwa hivyo kinock inaweza amshwa tena.
Inazamusha hata kama imekuwa grounded, hiyo tunaamusha. Bora tu spare parts ziko.
Okay.
Na bajaji kuna spare part yoyote, mtu asikudanganya hakuna spare part.
Okay.
Iko kila kitu iko.
Na sasa nikuulize, light hii light za motorbike zimekuja kuungana aje na engine? Kwa sababu tunaweka tu, ukiweka mafuta utaniambia ni mafuta aina gani? What is the connection ya light ya motorbike? Inakuwaje mpaka, kwa sababu hizi bajaji ukingurumisha, ukivuta race ndio inawaka.
Sio zote.
Ah.
Tuko na 100, 100 cc ya kitambo.
Okay.
Hiyo nayo inatoa moto kutoka kwa magnet hapa chini.
Ah.
Hapo hii ndio Kenya Power yake hii.
Kuna magnet. Oh, hii hapa.
Hapa ndio Kenya Power.
Oh, hii hapa.
Sasa hiyo waya ndio inatoa moto hapa, inakuja hapa. Kisha kuja hapa, lazima iripoti kwa regulator.
Aha. Aha.
Kisha report kwa regulator, sasa hii ndio sasa ina supply kwa mataya. Unaona?
Okay, okay.
Lakini sasa kama hii 150, sasa hiyo kubwa, hiyo kubwa sasa inatumia kama vitu kama taa inatumia direct kutoka kwa betri.
Hii kubwa. Ha.
Sasa hiyo inatoa direct kutoka kwa betri.
Aha.
Sasa hata kuwasha kama hata igurumi, kama ukiwasha taa inawaka.
Aha. Inawaka. Si lazima uvurute.
Sio lazima. Lakini ya 100 model lazima inatumia kutoka kwa magnet.
Aha.
Wakati engine inazunguka ina produce moto.
Okay. Okay.
Hiyo produce moto hiyo moto ina supply.
Inaenda. Okay, na kuna connection gani kati ya mguu wa mbele na wa nyuma?
Connection ya mguu ya mbele na ya nyuma ni kwamba hii ya nyuma ndio inazungusha ya mbele. Juu ya sprocket inatoka kwa engine inaenda kwa mguu ya nyuma, hii mguu ya nyuma inazungusha, inazunguka ndio ya mbele inaenda.
Ah. Okay. Okay. Tunazungumza hapa na mwalimu bwana.
Ndio mwalimu.
Congratulations. Huyu ndio sasa mwalimu sasa.
Nashukuru, nashukuru.
Haya, sasa wewe ulifikaje huku?
Okay, kwanza mimi kwa majina naitwa Stephen Odari.
Yes.
Hii kazi nimeifanya kwa miaka mingi, nimeanza mwaka 2008 hadi wa sasa.
Wapi, wapi huko?
Okay, mara ya kwanza nilianzia Rongai, Ongata Rongai, mahali kunaitwa Kware.
Rongai, Nairobi. Aha.
Kuna stage inaitwa Stage Omena.
Aha.
Hapo ndio nimeanzia hiyo kazi, nimeifanya, nikatoka, nikaajiriwa na kampuni hii ya Boxer inaitwa Auto Industry.
Aha. Aha.
Nimefanya huko miaka 5. Hivi vile nilikuwa huko, kulingana na mahitaji ya kimaisha yangu, vile nilikuwa nahitaji, sikuwa natosheka.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nashindwa hata kulipia mtoto shule.
Oh, na umeandikwa kazi.
Na nimeajiriwa kazi. Kulipa nyumba, hiyo ni guarantee, lakini kuvaa ni bahati. Nikaona hii maisha sitajali, sitawezana nayo. Nikasema juu mimi mwenyewe niko na knowledge yangu na wale watu wanatumia knowledge yangu kuendelea, wacha nijitume.
Mhm. Mhm.
Nikaingia garage. Garage yenye nilienda nikaingia wakati nitoka kwa kampuni ilikuwa ni Eastleigh.
Mhm. Mhm.
So vile nilienda Eastleigh nikafanya kazi siku moja, nikaona siku moja nimepata 7000. Nikasema hapana, sirudi huko.
Urudi.
Sirudi.
Mhm.
Juu sikuwa najua naweza pata pesa kama hiyo. Ni wakati hizi pikipiki zikitokea. Nilishikilia hiyo garage, nilikuwa nashindwa kulipa nyumba 2000, lakini sasa nikaenda kuishi kwa nyumba 9000 na ninailipa in advance.
Ah! Umejiajiri sasa.
Nimejiajiri. Nikasema sitafurahia peke yangu, wacha nitafute wenzangu na mimi pia niwapatie knowledge.
Aha.
Kuna watu kadhaa kadhaa nimefunza funza hapa,
Sasa ukatoka ukakuja huku sasa.
nikakuja huku.
Aha.
Hiyo wakati mimi ndio nilikuwa kwa hii duka, mimi ndio nilikuwa fundi wa pili tangu ifunguliwe.
Hii hapa, hii duka.
Hii duka ilifunguliwa mwaka 1992.
Eh.
Ilikuwa inauza baiskeli na hizi vitu za nyumba kama mafriji.
Aha.
So kuna mwenye alikuanga hapa kama mtu wa kusimamia vitu za kuuza.
Mhm.
So mwishowe ndio mwenye akabadilisha polepole, wakati pikipiki zilianza kukuja, akaanza kuuza pikipiki. So ni wakati nilihamia hapa, nilipata sasa yule mwenye yuko hapa ndio second dealer wa pikipiki hapa Thika.
Mhm. Mhm. Hapa Thika. Aha.
Tumekaa na yeye sana, lakini kwa ile ukarimu ambao nilikuwa nao kwa watu wangu na mimi mwenyewe nikajipeana kwa wao, wakanipenda, ndio maana kazi ikasimama mpaka sasa.
Mhm. Ah.
Kufungua duka kama hii bila fundi ni kama kuweka hoteli bila kiti.
Kweli kweli kweli.
Hakuna mwenye ataingia pale.
Kweli kweli kweli.
Ni mtu anataka kule kwa starehe zake. Hata hapa mtu anataka service kwa raha zake na atengenezewe hapa.
Kweli kweli. Anunue hapo na natengenezewa hapa hapa.
Yeah. Manake customer akikuja aseme pikipiki yangu iko na shida, utanunua spare gani kama fundi hayuko?
Mhm. Kweli.
Lazima fundi akuguide. No.
Na sasa hapa umespecialize kwa Boxer Bajaj peke yake kwa sababu kuna Skygo, kuna gani?
Mimi ni pikipiki zote. Kulingana na experience yenye niko nayo ya hiyo miaka yote, imeniwezesha kujua kila aina ya pikipiki.
Ah. Ah.
Mashini yote ambayo inatumia mafuta nina uwezo wa kuitengeneza hadi wiring yote.
Ah.
Kwa hivyo unasema kwamba kazi yako hii ya ufundi inalipa?
Inalipa.
Iko sawa.
Ninaweza himiza vijana sana wasitegemee kazi za kuajiriwa. Juu ya kuajiriwa mimi mwenyewe nimejaribu, lakini ilinishinda.
Okay.
So wajaribu kujituma katika kazi zenye wanaona hizi ni chafu chafu hizi ndio zina mshahara.
Okay. Tuseme pikipiki yangu imeharibika kwangu, haizi toka. Unaweza fanya hizo kazi tunaita outdoor.
Yes, ninafanyanga.
Unaweza enda. Sasa mtu akikutaka anakupataje sasa?
Kuna namba ya simu huwa napeana.
Okay.
Ya pili, kama huna namba ya simu nakuja hadi hapa, tunajieleza, nakwambia niko na pikipiki iko pale, tunaweka mafuta, tunaenda mpaka huko, tunaishughulikia, inakuwa sawa.
Okay. Kwa mtazamaji wetu ambaye haelewi hapa, unajua pia mimi sielewi vizuri hapa, hebu tupatie direction.
Okay, inategemea mahali penye upo.
Okay.
Tuseme tu kwa mfano kama uko mahali kama Juja, unaweza abiri matatu hadi Thika Town. Ukishafika Thika Town, ulize tu mtu yeyote, mtu ya bodaboda. Mtu ya bodaboda ukimuuliza hakuna penye hajui, mwambie nataka tu kwenda kwa duka ya Boxer.
Duka Boxer.
Tosha. Yeah.
Hivyo tu.
Ukishafika hapo kwa duka ya Boxer, unajua ukifika pale lazima uulize nataka fundi. Utauliza nani? Utaingia kwa duka ndani, umeenda kwa Boxer. Uliza mwenye ako hapo ndani. Ni fundi, nataka fundi wa kwenda kunifanyia kazi yangu ni nani?
Okay.
Atakuelekeza mafundi wake wale special.
Okay.
Unaona, juu hapo kuna wale ambao tunafunza na kuna wale ambao tumequalify.
Okay.
Yeah. So unaweza kuja uongee na ule mwenye unafunza, mwishowe juu ile sasa anataka hela atakubali na haja qualify kwa ile kitu vizuri.
Kweli kweli.
So ni vizuri uingie pale ndani, waambie huyo mwenye ako hapo kwa reception, nataka fundi. Ni nani na nani naweza ongea naye. Atakuelezea, chukua fundi fulani fulani fulani.
Akutengeneze.
Huyo ongea na mmoja wao atakusaidia.
Okay. Shukran sana Mika. Tumerudi kwako. Kuna kazi nyingi Mika ambayo ungefanya. Mbona uliamua kufanya hii kazi?
Hii kazi
Na ulianza vipi? Lazima kuwe na sababu ukafika hapa. Kwa umetoka kwenu ni mbali.
ya. Ya, nakumbuka. Sasa hii kazi venye nilianza nikimaliza class 8 nilikuwa nyumbani huku kwetu Siaya. Nilimaliza class 8 nilikuwa naishi na shosho yangu. Venye nimaliza class 8 niliona kaa result ikitoka vizuri. Sasa nilikaa nyumbani, nimeanza kufanya hizi kazi ya mjengo mjengo nini. Naenda kazi ya mjengo nafanya napata 300. Iko anko yangu ilikuwa nyumbani, anaitwa Noah Oundo. Aliniambia, "We kijana, naona hapa nyumbani utahangaika, watu watakumadharau. Fanya hivi, kuja huku Awendo Migori County nikufunze kazi." Mi kazi nilianza nayo, nilianza na kazi ya inaitwa rebonding, kutengeneza hizi brake ya gari na pressure plate ya gari. Nilikaa hapo na anko yangu mkubwa anaitwa Moses Adera. Nimekaa hapo sasa, kazi nilikuwa nimeona nitaweza fanya vizuri ya hii pikipiki. Sasa hiyo anko yangu ameniambia kama utaweza fanya hii kazi, kuja hapa nikufunze hii kazi. Nimekaa na hiyo anko yangu amenifunza hii kazi. Mpaka ameniambia hii kazi ukishajua utaenda kila mahali hii Kenya ukijua kazi vizuri.
Hii Kenya.
Mpaka nilimwambia anko, mimi nataka tu kujua kazi, sitaki nikae nyumbani ufanye hii kazi. Hiyo anko yangu amenifunza hii kazi vizuri ile wakati nilikuwa Awendo Migori County. Sasa nataka kushukuru huyo anko yangu, amenisaidia sana kwa maisha yangu. Naona siku hizi mi niko sawa, hadi niko na bibi na mtoto mmoja. Mungu amenibariki.
Na.
Sasa nataka kushukuru Mungu, hii kazi amenisaidia sana kwa maisha yangu. Venye nilianza hii kazi, niko mahali ingine nilienda Northeastern na naitwa Mandera na mpaka Wajir. Nilifanya hii kazi, niliona kama maisha ya huko walikuwa hawakunipeleka vizuri. Maisha ya huko ni ngumu. Venye nilikaa huko karibu 6 months. Oriangere alinitoa huko Migori, nilienda huko. Venye nilikuja huku Thika, nilikuwa na brother yangu mwingine hapa anaitwa Jekonia Gola. Sasa nimekaa hapa karibu wiki 3. Sasa sijapata kazi, nimekuja hapa kutembelea. Sasa nilikuwa natembea tu huku. Sasa siku nyingine nilikuwa napita hapa, nimekutana na huyu brother yangu anaitwa Steve. Nimeuliza, boss, mimi nataka kazi. Hiyo jamaa aliniambia ngoja tu kidogo, mwenye duka utakuja ungane na hao. Siku nyingine nilikuja, nilipata jamaa mwingine hapa anaitwa Aizo. Ni oria mzuri sana. Hiyo jamaa ndiye amenileta hapa. Nilipata bike nyingine alikuwa hapa, hiyo bike ilikuwa na shida kwa block.
Mpaka wewe Ria aliniambia, "We ni fundi ama we ni kijana jana tu? Unajua hapa ni town. Watu wataweza kama wakora." Ameniuliza, "Umetoka wapi? Venye umevaa hivi uko safi hivi, we ni fundi kweli?" Si niliambia usijali, mimi ni fundi. "Uko na toolbox?" Niambia niko na toolbox. "Hebu kuja ufungue hii bike." Hiyo siku ndio nilianza kazi hapa. Nilifungua bike bado niliweka piston, niliweka rings. Venye nilimaliza hiyo kazi hivi, hiyo jamaa niliambia, "We kijana, uko sawa. Umejua kazi. Weka hapa ufanye kazi na usikae na ukora, hapa ni town."
Fanye kazi.
Mimi nikwambia nitafanya kazi, mi kazi ndio imenileta huku Thika.
Okay.
Sasa hii kazi naona imenisaidia sana, hata nikuje huku nilishajenga hadi nyumba zangu, nikati niko nyumbani, niko na ng'ombe zingine nitaweza ona kwa hii kazi yangu.
Okay. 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 Hii kazi yako hii.
Hii kazi yangu naona kai kazi imenisaidia sana.
Okay.
Sasa naomba vijana, iko vijana zingine wataki siku hizi kazi, wanaona unaona mtu akivaa, watu wengine wanasema mtu ako chafi. Ndio ukiona hiyo mtu ako chafi, ukiangalia mfuko yake lazima upate 500.
Okay. Yeah. Lazima kuna kakitu.
Likuwa kitu.
Nitaongea na fundi mwingine hapa pia amejitokeza hapa kidogo, tutamjua tu mtazamaji. Tunaendelea kuzungumza kuhusu mambo ya pikipiki. Tuko hapa inaitwa Hospital Ward, namna ambavyo fundi mkubwa ametueleza na akasema pia wanafanya inaitwa outdoor, outside.
Outside catering.
Tunaitanga outside catering.
Mnasema outside, pikipiki ya mtu ikileta shida haiwezi toka pale,
Tunakuja
Tunamchangamkia.
mnakuja kuchangamkia
kabisa.
Haijalishi iko mbali wapi.
Hebu wewe tueleze, utatuambia majina yako na zile changamoto ambazo ziko katika hii kazi ya mechanic ya pikipiki na pia ile wosia yako kwa vijana. Tuanza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Steve. Changamoto, unajua hakuna kazi haina changamoto. Si unaona sasa hivi tumesimama hapo hivi jua ni kali.
Kweli kweli.
Unasikia aje?
Ndio maana tunaita jua kali.
Aha. Saa changamoto nyingine unapatanga, tunajua tu job yenyewe kuna zile challenge in parts. Like unaweza tengeneza kitu isikuwe venye ulikuwa unatarajia. So inabidi ukue you think of something else.
Okay.
Because when maybe unafikiria kutumia njia moja, you must have like one or like more than two ways to maybe to tackle a certain problem.
Yes.
So for example, unaweza weka kitu mpya, unasikia maybe ijaingia venye inafaa, so lazima ujue hiyo tatizo hiyo ingine ni nini inaweza changia.
Hiyo tatizo.
So lazima kwanza udeal na ile primary problem ya kile tatizo. Juu kwa maana unajua usipotatua ile shida ya kwanza ile ndio huwezi tatua shida nyingine. So unapatanga it's ile time unasikianga experience. Hapa lazima ukuwe na experience enough. Huwezi tu amka hivyo tu siku moja mbili hatushakuwa fundi.
Unaanza kidogo kidogo.
Lazima kidogo kidogo, ukikuja hapa juu hata sometime huwa tuna train watu.
Okay.
So mtu hata anaweza pia taka training, tuko hapa.
Okay.
So ile tu hatua ya pole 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 ndio unajonga hii inaletwa na hii. Juu sasa mafundi watu tunawaona hata pikipiki ikiguruma atakwambia "Ah, hiyo ni shida fulani." Juu ni tatizo.
Akisikia tu.
Ikiguruma tu unajua hiyo ni shida fulani. So because you have that experience na hiyo competence ya kujua hiyo shida fulani, sihitaji hata kufungua pahali pengine, najua tatizo liko hapa.
Yes. Unafungua mara moja.
Hapo hapo tu. Tukitatua hapo shida imeisha.
Na kuna wakati umewahi tengeneza pikipiki ya customer alafu akakwambia ati shida ambayo ipo hata ni zaidi na vile alileta. Umejipata kwa shida kama hiyo?
Tushajipata kwa shida kama hizo, na shida kama hizo zinaletangwa. Unajua kuna ule fundi, kuna ule mtu mwenye analeta pikipiki lakini yeye mwenyewe ni fundi kivyake.
Aha.
So hata yeye mwenyewe ukimpea mawaidha anaona yako haifai.
Aha.
So inabidingi kwanza uende ile njia yeye anataka.
Kwanza.
You first of all go with his or her own ways.
Aha.
Ndio sasa isipotatulika unamwambia sasa nilikwambia tatizo si hapo.
Aha.
So wewe kwanza fanya chenye anachotaka.
Aha.
Asiporidhika sasa umwambie nilikuambia.
Okay.
Hilo si tatizo. Tatizo ni hapa na na hapa.
Na hapa. Okay.
Sasa mwenyewe ukishatatua venye ulikuwa umemuelezea, mambo inakuwa shwari, unamwambia sasa unaona ungenisikiza tu. Ndio sasa hizo unapatanga ametumia pesa mingi zaidi kuliko venye angetumia.
Okay.
Yeah.
Nimeshukuru sana fundi. Kuna wakati umewahi engine. Wewe una deal na engine eh? Acha tumuulize fundi. Sisi wote. Kuna wakati umeifungua engine ya mtu na ikakataa kunguruma kabisa. Na kumechelewa.
Hiyo mi nikishafunga engine hiyo niko nayo na hakika itaguruma.
Unafanyaje? Hujajipata kwa shida kama hiyo?
Nimesikia kwanza sasa. Lakini sasa wakati nimeifunga nimeiweka kwa chassis, sasa kuigurumisha ikose kuguruma, hiyo sio shida na engine. Hiyo ni shida na wari.
Oh, wiring si stima tu. Mimi nadhani wiring tu ni wake.
Hapana.
Hapana.
Inakuwa hiyo sasa inakuwa sio engine mbaya, inakuwa ni wiring.
Eh. Aha.
Unaweza pata sasa moto ya plug haiendi. Na kukosa kuenda kumaanisha hiyo wiring ni mbaya. Sasa hapo ndo unaanza kuanza kuangalia mbona haigurumi, ama mafuta ndio inakuanga mbaya, ama hii carburetor inakuwa iko na shida, ndio sababu hizi.
Wiring pole pole. Okay.
Sasa hapo ndo tunaanzia kuangalia.
Okay.
Kwanza tunaanzanga na moto. Moto inakuja. Unajua wakati una kick kick, ukipiga kick hivi, inakuwa moto itoka hapo kama ya stima.
Hii hapa. Aha.
Huwezi guza na mkono hivi. Sasa wakati unaona inakuja hapo, unarudisha hapo, unaanza kuangalia mahali upande wa mafuta sasa. Sasa ukiona hiyo mafuta iko sawa, sasa unajua hiyo pikipiki iko sawa itakuja.
Unaachana nayo sasa.
Unaachana nayo, unaanza ku
Tunamalizia fundi, wosia wako kwa vijana ambao wako huko nje, pengine mambo ya masomo iliwapeleka segemnege, kuna wengine ambao pia wanafikiria kujinyonga, maisha imekuwa gumu, unaweza waambia nini?
Okay, mimi kitu ya kwanza naweza waambia wasiangalie elimu. Hii kazi experience ni ile akili yako mwenyewe yenye uko nayo. Juu ukiangalia elimu kuna mambo mingi utakosa kufanya. Kama mimi nikisema nifuate elimu, hata mimi mwenyewe sifai kufanya hii kazi kama ni elimu inatakikana.
Ah.
Kwa sababu hii kazi once ushajua kutatua tatizo ambalo liko kwa engine, ushajua nikiguza waya fulani, tuseme customer amekuja hapa, pikipiki haigurumi, moto haikuji kwa plug, nafaa kuanzia wapi? Number one, kabla sijaguza hizi vitu zingine zote nimwambie nunua kitu fulani, lazima nijue kama moto inatoka kwa coil. Unaona? Kama shida ni ya mataa, kwa mfano ukiangalia hapa hivi, unaona hii waya hapa, kuna waya, kila waya iko na kazi yake hapa.
Aha. Hizi zote?
Hizi zote hakuna kazi ambazo zina share.
Ah.
Ukiangalia hii ya yellow, kazi yake ni moto ya mataa.
Aha.
Hii ya blue ni charging.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia hii ya green, hii ni neutral.
Mhm. Mhm.
Hii ni ya kugurumisha.
Mhm.
Hii ndio moto ambayo inakuja kwa plug.
Mhm.
Hii ni ya kuactivate CDI. Juu hii lazima wakati unagurumisha lazima hii ipate moto ya kuifungua.
Mhm.
Ni kama mlango ambao uko na lock.
Aha.
Lazima ufungue lock ndio mlango ufunguke.
Ufunguliwe.
So hivi ndio hivyo iko. So lazima hii ipate moto ya kuifungulia.
Aha. Mm.
Ikifunguliwa ndio hiyo sasa ndio release moto ya kukuja hapa.
Mm.
Kwa hii kakitu ka white hapa tunakaita shooting coil.
Okay. Okay.
So haka ndio kana regulate hiyo moto.
Okay.
Juu moto yenye inakuja hapa ni kidogo, ikifika huku hii yenye inatoka output kuna vile ina regulate inakuwa mingi, ndio inakuwa na uwezo wa kuchoma mafuta.
Mhm. Okay.
Unaona? So inalingana customer amekuja na nia gani, shida yake ni nini.
Okay.
So
Zile tunaendelea tu zile instances ambapo pikipiki huwa inalipuka. Si pikipiki ni huwa ni shida gani?
kulipuka, okay, shida ya pikipiki kulipuka ni mambo mawili. Number one, wiring. Number two ni mafuta. Hii mafuta sababu ni nini? Air cleaner. Hii air cleaner ya Bajaj ni sponge. Na hii sponge wengi wanaitumia vibaya. Haifai kuoshwa na maji, inafaa ioshwe na mafuta. Na mafuta ambayo inapaswa kuosha ni diesel ama mafuta ya taa. Hizo ukiziangalia hazina gas mingi kama petroli.
Mhm.
Petroli ukiosha nayo na ukose kuiachia muda ikauke, walafu irudishe hapo immediately. Wakati unagurumisha, juu hii carburetor hapa ndani moto ndio inawaka.
Mhm.
Na hiyo moto mafuta lazima itoke hapa.
Mhm.
Itoke hapa ikiingia hapa. Na hiyo wakati inaingia hapa ni moto inakutana nayo.
Hapa.
So juu ile hii kitu pia iko na unyevu wa mafuta, hiyo moto inavutwa.
Mhm. Mhm.
Inavuta hiyo gas, inajipata imefika huku.
Mhm.
Moto piki inaanza kuwaka. Unaona?
Mhm.
So ndio maana huwa tuna advise watu, ukiosha na mafuta hakikisha umemwagilia oil, clean oil.
Hapo ndani.
Umemwagilia ya cleaner.
Okay.
Ukishaimwagilia zile chances za hiyo kitu kupata moto zitakuwa chini kwa sababu iko na oil.
Okay.
Na oil haina uwezo wa kushika moto kwa urahisi. Unaona? Ya pili ni wiring.
Mhm.
Hii wiring, hii pikipiki iko na betri.
Mhm.
Hii betri inaweza kuwa ni loose connection. So vile iko loose connection, wakati inaenda ikipita kwa mashimo, ile vibration inafanya inaenda ikitoa sparks.
Mhm. Mhm.
Vile inaenda ikitoa sparks, hizi waya zinaanza kushika moto. Zikishikana, moto imewaka.
Okay. Pikipiki inaweza enda bila betri?
So yeah, inaenda bila moto kwa sababu haitegemei moto ya betri. Moto ya betri mara nyingi inatumikanga kwa starter, indicator na horn.
Ah.
Yeah, hizo tu.
Okay.
Lakini kuguruma lazima moto itoke kwa coil, kwa engine ndani. So yenyewe ndio ina generate moto ya kugurumisha.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, sasa tungetaka kuona namna ambavyo pikipiki irudishwe ikuwe kama ile vile ilikuwa.
Ndio ukiweka unahakikisha kuna hii
Aha.
Uliza hapo.
raba hii.
Oh, hii hapa.
Hii raba ni ya kushikilia tank. Juu chuma kwa chuma lazima kuwe na friction.
Aha. Aha.
So tunaweka hiyo raba, so ndio tunaingiza tank.
Itakulana.
Unaona, tukiingiza tank,
Hiyo raba ni side moja tu.
hii ya pande hii ilipotea.
Okay.
Ukiingiza tank hapa nyuma lazima kuwe na raba,
Maraba hiyo.
Tena.
sababu haifai kulalia chuma. Hii raba inakalia.
Okay.
So ni ya kumaanisha hiyo tank hata ukipita kwa mashimo haiwezi tingika
10.
Tingeka.
ili ikaweza kutoboa tank ikaweza kumwaga mafuta. Ikimwaga mafuta na engine ikiwa moto, pia chances za kuwaka ziko juu, itachomeka. Yeah. So hivyo ndio huwa tunaifanya. So inapaswa ukiwa fundi unakuwa makini sana kwa chenye unafanya.
Okay, so
Na hii kazi ukitaka kufanya usiifanye tu kwa sababu unataka pesa. Ifanye kwa sababu unaipenda. Juu ukifanya juu unataka pesa, utaharibu pikipiki za watu wengi na nyingi zitachomeka. Kwanza ipende. Ukitaka kufanya kitu, penda ile kitu kwanza. Ukishaipenda ifanye. Na ukiifanya, ifanye kwa roho moja.
Kweli.
Yeah. So hivi ndio niongeza kuhimiza vijana wasichague kazi. Penda kile kidogo ambacho uko nacho.
Kaza kaza.
Mimi nimefunza vijana wengi hapa, na mara nyingi huwa nawaambia usikuje hapa kwa sababu unataka pesa. Hapa si benki. Hapa ni mahali pa kutia bidii.
Ni kazi.
Hapa ni kazi. Kama unakwanga na mambo yako, kama wewe ni mlevi, wewe ni mtu wa aina gani, wewe ni mtu wa mambo zako, ukifika hapa hizo naachia huko kwa barabara. Ukifika hapa tunafanya ile ambayo imetuleta hapa. Tukitoka kila mtu shughuli zake.
Mano
Okay.
Unaona?
mano mar
So hii ndio ya fuel eh?
Hii ni petrol tank.
Hii ni petrol, lakini hatujaona umeunganisha aje? Tumeona imewekwa tu. Kuna
connection hapo.
Hapa kuna connection iko pande hii.
Okay, hii pande hii.
Iko pande hii. Hapa hivi kuna hii tunaita tap fuel, fuel tap.
Connection ndio hii.
So lazima tu connect hiyo pipe hapo, then hapa tuifungulie. So yeah.
Oh, hii ndio tap eh? Okay.
So hii tap iko mara mbili. Ukiangalisha hivi chini, wakati tank iko na mafuta mengi, inaendanga hadi hiyo mafuta ikiisha, kama umeenda long distance. Hiyo mafuta ikiisha, umesikia pikipiki imezima, unafungua hapa, hii haina ya fuel gauge. So lazima uconfirm na hapa.
Okay.
Unachomoa hiyo pipe, ukiona mafuta haitoki, ujue imemaliza mafuta. So kuna ile kitu tunaita reserve.
Okay.
Tunafungulia reserve. Reserve ni kuiangalisha juu hivi.
Hiyo ni reserve.
Yeah.
Okay.
Hii reserve ukifungulia hivi itakupeleka kilomita 25.
Oh.
Kilomita 25, sidhani kama kuna mahali unaweza enda zaidi ya kilomita 25 kama hujapata petrol station.
Lazima utapata.
Yeah. So hiyo ndio inakuanga njia moja mwafaka ya kuweza kusaidia wakati uko karibu kukwama.
Okay.
Yeah. So yeah, unaweka reserve.
Unaweka reserve.
Na hii ndio maana tunaiita fuel tap.
Okay.
Ndio sababu hatuwezi tumia tap ya mfereji.
Okay.
Juu hiyo haiwezi tuwekea reserve.
Okay. Okay. Okay, na sasa tuendelee kuona vile inaunganishwa. Hii inabaki tu uchi hivi.
Hii kuna ile cover tunaita side cover.
Hii tayari umekaza hii.
Hii imefungwa.
Hii
Iko sawa.
Aha. So hii ni inaitwa?
Hii inaitwa side cover,
Cover.
Okay.
left hand.
Okay.
So hii ikiwekwa inakuwa na lock yake, lakini hii lock yake ilivunjika.
Aha. Okay.
Ni ya kufunga na kufunga.
Huko pia nimeona ingine.
Iko sawa.
Na nikuulize fundi, kwa pikipiki ni nini ambaye hauwezi nunua, hauwezi pata spare kwa pikipiki?
Kwa pikipiki spare zote ziko, so huwa zinalingana na mfuko wako, kwa sababu kuna ile kitu naangalia, kwa mfano kama hii kiti.
Ah.
Hii kiti iko kama spare, lakini ukiambia mtu anunue anaona ni kama kuharibu pesa, anakwambia sinieri niende huko nijazie tu ka sponge hapo niweke cover niendelee na maisha.
Aendelee na maisha.
Alafu anafanya mahesabu anasema kama kiti ni 3,000, nikienda kujaziwa pale hii ni kama 500 tu, nimesave 2,500. Unaona? Lakini hakuna spare ambayo haipatikani kwa duka. Iwe ni spare aina gani, bora tu ni pikipiki, ni product za hiyo kampuni, kila kitu inapatikana.
Iko.
Na ukipata hakuna, ni kuisha imeisha.
Shukran kabisa mtazamaji, mmemsikia fundi. Tunamalizia, tutampatia fundi wetu hapa dakika 2 kusema maneno yake yote ya mwisho, kisha tumalizie kwa fundi wetu aseme maneno yake ya mwisho, kisha fundi atamaliza kwa dakika 1. Fundi, ni nini unaweza ongezea kuhusu kazi yako hii na mambo mengine?
Mimi chenye naweza ongezea kwanza ni kuomba Mungu anizidishie, anipatie miaka mingi, mi pia nikuwe na wenye wananitoka huku nyuma wenye wanajua hii kazi yenye nimewafunza. Na chenye mimi naweza himiza vijana, usione kazi kwamba mimi nitaenda kuchafuka nini. Kazi yenye umejifunza na mkono yako, yaani kazi ya mkono yako Imagine ukienda mahali popote, hata usipoajiriwa, lakini utakuwa na pesa, utafanya kazi. Lakini kazi ya kuajiriwa ukishavutwa unaanza kuanza tena moja, lakini kazi yenye umejifunza, hiyo ni kazi yenye uko nayo maishani.
Shukrani kwako. Kwa kumalizia, unaweza malizia na maneno gani?
Mimi nataka kama naweza, mimi kitu ndio nitaweza sema, hii kazi ya siku hizi ni ngumu, sio kama kitambo. Naona siku hizi kazi imerudi chini. Sasa tunataka tu kuombe Mungu siku hizi kazi irudi. Naomba tambo tulienda election. Unaona hata sasa hivi tumekuja hapa hakuna kazi tunafanya, tuko tu kupumzika tu. Kazi imeenda chini sana. Hii kazi yetu tunaona siku hizi inaitwa jua kali. Hata kutengeneza bike hapa tunaona kazi imerudi chini sana. Tunaomba taka kuomba tu Mungu atusaidie tupate kazi hapa mbeleni. Serikali kwa vizuri, tusaidie wananchi, hata sisi tupate kazi. Mmoja sasa hakuna hata pesa ina circulate kwa county government. Ndio maana sasa hii hatuna kazi hapa. Kama ingekuwa pesa ina circulate kwa county government, mmoja mtu akikula msara yake anasema bike yake ikiharibika anasema ah, wacha niende nipeleke kwa fundi. Unaona sasa hii mtu anafanya tu kwa government. Saa ingine kuna bike kupeleka watoto wa shule. Anasema sasa sijapata msara. Sasa nitatengeneza hii bike aje? Sasa tunaomba tu Mungu nchi ikuwe vizuri, kazi irudi, tuchape kazi.
Sawa sawa, fundi, malizia maneno yako.
Okay, mimi kwa upande wangu pia naweza sema ni shukrani, lakini nahimiza vijana, penda kile ulicho nacho. Saizi hata kazi za kuajiriwa, wewe unaulizwa nini umesomea, nini uko na ujuzi gani. Hata kama ni driving, umeenda driving, watakuuliza nini unajua. Wengi wanaambiwa kama wewe ni driver, unataka mwenye ako na idea kuhusu engine. So usipojituma kwa vitu kama hizi, hata bado hiyo kazi hutapata kulingana na elimu yako. Kwa hivyo jitume pale chini ndio upande polepole.
Tumesikiza na tumetazama namna ambavyo fundi hawa wanavyofanya kazi zao hapa, na pia mawaidha tumesikia kutoka kwao ambayo inawapatia vijana wosia ya kwamba wasiangalie tu kazi safi tu, bali kazi ambayo inaweza wapatia riziki ya kila siku. Mimi ni Samuel Odhiambo na hii ni TAS TV.